Oya we, Kivumbi, the Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya
Naitwa Mwamba Boy Pure Manega, naitwa Mwamba Boy Rocket mwenyewe, usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salute.
Goli matano hadi sasa tulikuwa hatuna uhuru sasa. Mnakaa mnatunyanyasa nyanyasa magoli matano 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 matano. Sasa siku ile mlipokuwa mnacheza na ile timu ya Rwanda mlipopigwa magoli matatu. Mbona hatukuona chochote kile ambacho mlikuwa mnajitetea? Maana mlisema tulibebwa na nani refa aliongeza dakika 9 hadi zikawa 12. Sasa leo hii hamna, zilifika 12. Unasikia? Zilifika 12. 12 ndio zilifika. Sasa mbona sisi refa alikuwa anafidia nani zile dakika, mara ya kwanza alianza kuongeza dakika ngapi? Dakika 8. Baadaye tukashangaa anapunguza zikaja 6. Unaona? Baadaye kwa wachezaji wakawa wanajiangusha angusha, akaona fanyeje? Akaona fidie zile dakika 2, alafu baadaye mkaanza kusema tumebebwa. Hiyo ni kitu ambacho hakipo.
Sawa, nimekubali mwanamichezo mwenzangu, lakini sasa kwa sisi yale matokeo ya kwetu tuliridhika nayo, hatukubeza mtu kwamba imekuwa hivi na hivi na hivi, tulikaa kimya. Lakini sana sana nyewe wenyewe ndio mlikuwa mnasema tukikutana tunawapiga tano. Lakini sasa haikutarajia kuwa hivyo, si niseme nini, tungekutana mnyewe wenyewe mngejionea nyewe wenyewe, ingekuwa vile vile. Mnajapokuwa mlidharau kikosi chetu, nyewe mlipakia kikosi kama kilivyo, lakini kwa sisi kikosi chetu mlikiona kama kilivyo. Umeona?
Lakini ni Yanga ile ile, uwe na kikosi kidogo, uwe nini, ni Yanga ile ile. Unaona bana? Wasa tujalishi. Kwa nini wale wamesajili kwa sababu ya nini? Kama ni kikosi kidogo. Si Yanga vile vile.
Sikia nikwambie ndugu mtangazaji huyu, kwa sababu mimi kama mshabiki wa Yanga kweli nimekubali nimetolewa. Unasikia mzee baba mtani wangu. Mimi kikosi changu kilichoenda kule Zanzibar, kwa sababu wale underground wanaitwa under 20, unaona? Ndio kikosi kilichoenda. Kwa hiyo mimi kutolewa na kikosi changu hiki, umeona? Kilichotolewa siwezi kulalamika kwa sababu wachezaji walioenda timu ya taifa na waliocheza ni tofauti, umeona bana. Kweli ni Yanga, lakini kwa kikosi kile alichopanga nani Nabi na nani Gamondi, umeona? Amepanga kikosi kizuri kwa sababu kutokana na wachezaji wenyewe waliocheza na mchezo wenyewe tumetolewa, tumepigwa 3, unaona. Huwezi kwa mshabiki kama wa Yanga huwezi kulalamika, umeona bana. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu mtani, yaani tukirudi huku NBC ligi kuu hamsa zinawahusu 5-5, umeona bana. Kwa hiyo raundi ya pili unapigwa 5 tena, umesikia? Unapigwa hamsa tena.
Kwa sasa hivi kulingana benchi kalivyo ukipanga kikosi, wala sidhani kama utaweza kufua dafu tena kwa Simba.
Unapigwa 5.
Pia garagaza huwezi karudia tena. Kipindi kile ilikuwa kuna mgogoro kwa Simba, ndio mlitupiga goli ngapi?
5.
Goli zile 5. Lakini kwa sasa hivi haiwezi kuja kujirudia tena.
Sema 5. Unasikia itajirudia kwa sababu unasikia ndugu mtangazaji mwenyewe unasikia? Oya, kwanza sikia wana Yanga pigeni kelele kwanza basi. Pigeni makofi. Pigeni makofi, piga makofi jamani, Tujipongeze kwa sababu kikosi chetu kiko vizuri hata kwenye ligi, unaona? Hata huko kilabu bingwa. Hata kilabu bingwa kiko vizuri, umeona? Na mwaka huu tunachukua tena. Mpaka unaambiwa mpaka 2030 tunachukua kikombe. Tunaendeleza pale pale. Na ukisikia mabingwa ndio sisi Yanga Africans, mashabiki kindakindaki.
Sasa bora mtukimbia Zanzibar. Kwa nini mtukimbia Zanzibar?
Wewe hatujakukimbia. Mimi kikosi nilicho nacho unasikia? Wewe mtani wangu bwana. Wewe
Mtukimbia Zanzibar, mrudi na mitumbwi, mnakuja Bongo mnasubiria pale. Subiria, tunakuja na kikombe sisi. Sisi sio wa mchezo sisi.
sasa umesikia? Hivi unakumbuka sikia ndugu za unasikia mtani? Wewe mwaka jana nasikia FA ulikuwa unacheza na Azam. FA nusu finali ulinikimbia. Unaona? Ulinikimbia ukakutana na Azam, Azam akakukanda, umeona? Ukasema kikosi ni kibovu, ukanikimbia. Kwa hiyo leo hii naona nasema nimekukimbia. Ni kweli?
Mmenikimbia ndio.
Sijakukimbia mimi kutokana na wachezaji wangu under 20, umeona? Kwa sababu wale, angalia wale wachezaji wale wote kile kikosi. Nikwambia kunitajia, huwezi kunitajia, umeona? Wale madogo wale, umeona? Kwa hiyo mimi kikosi changu ilikuwa kidogo, umeona? Wachezaji wengi
Kikudu ni underground. Kikudu ni underground.
wale hawaanzagi
Underground.
kwenye ligi. Sawa, ni kweli hatukatai, Skudu sio underground na wala sio under 20. Sasa ila kwenye kikosi haanzi kwa sababu wewe umechukua wachezaji wa
Okay, msajili kwa mwembe mna nani mna
Sasa Augustine Okro yule mchezaji bwana. Mchezaji bwana. Wewe unasikia? Yaani nyie kama inawauma bado goli 5 zinawauma. Yaani mshono ni pale pale. Tunaendelea kuwapiga.
Tuumi tushapiga goli 6, goli 5, goli 4. Alituumi hiyo.
Sasa
Oya we, Kivumbi the Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya mjini.
Naitwa Momba Boy Pure Manega, naitwa Momba Boy Rocket mwenyewe, usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salu.